Leo yamepangwa makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini bila kusahau pia baadaye kidogo yatapangwa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa kombe la shirikisho, klabu kutoka Tanzania Simba Sports Club anaiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo hapo, na Simba ameingia katika hatua makundi baada ya kuichapa timu ya Al Ahli Tripoli ya kutoka pale nchini Libya. Sasa makundi tayari yameshapangwa, na kama shabiki wa Simba hili kupita, basi nikwambie tu kwamba timu ambazo Simba amepangwa nazo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ambalo anashiriki zipo kama ifuatavyo. Bwana Simba kapangwa kundi A, yuko na timu za CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia, lakini kuna timu inaitwa CS Constantine kutoka nchini Algeria, lakini bila kusahau pia kuna timu inaitwa FC Bravos kutoka pale nchini Angola. Hizo ndio timu tatu ambazo Simba yuko nazo katika kundi A na wataanza kusaka nafasi ya kutinga katika hatua ya robo finali. Mshabiki wa Simba ukiangalia hapa, je, kuna timu yoyote ambayo inakusumbua? Kuna Waarabu wawili wapo hapo, hiyo kutoka Tunisia, lakini bila kusahau kuna hiyo timu nyingine pia hapo kutoka nchini Algeria. Hao ndio Waarabu ambao Simba amepangwa nao, lakini FC Bravos kutoka nchini Angola, kuna hiyo CS Constantine kutoka Algeria, lakini kuna CS Sfaxien kutoka Tunisia. Hizo ndo timu ambazo Simba anapambana nazo kufuzu katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho ambalo Young Africans wakati akishiriki michuano hii yeye alifikaga mpaka hatua ya fainali na kutolewa na timu ya USM Alger. Bwana, hayo ndo makundi ambayo yamepangwa leo na hizo ndo timu ambazo Simba atapambana nazo.